Kama umewahi kuwa mfanyabiashara, kuna kitu huwa tunakiita msimu, yani kipindi ambacho bidhaa inakuwa inapatikana sana ama inakuwa ni adimu sana sokoni, hivyo inaathiri upande wa mauzo. Mauzo yanaweza kushuka sana ama kupanda sana. Kama ukiwa unafanya biashara mananasi ama ndizi na bidhaa hizi zikawa zinapatikana sana sokoni, wewe kama muuzaji utakuwa unakipata kile ambacho ulikuwa ukitegemea kutokana na kuwa bidhaa hii inapatikana sana, hivyo bei yake inashuka sana, so faida ambayo utakuwa unaipata pale itakuwa ni ndogo sana. Tukirudi upande wa burudani, muziki pia ni biashara. Chochote anachokimba msanii kikipokelewa kwa mikono miwili na mashabiki, jua mzigo huo umeweza kukubalika sana sokoni. Ingawaje wasanii ni wengi, lakini wanachokifanya ni kile kile, yani bidhaa ambayo wanaitoa ni muziki. Though huwa kuna wasanii wa taarabu, wasanii ambao wanafanya bongo flavor, singeli na aina zingine zote za muziki, lakini yote ya yote tunautem kama muziki. Sasa kuna utofauti wa mauzo kati ya msanii mmoja na msanii mwingine, yani though bidhaa ni moja ya muziki, but fan base pamoja na brand ya msanii, uzuri wa kazi, soundi, kolabo ama kiki pamoja na matumizi mabaya ya lugha inaweza kuifanya kazi ya muziki ya msanii fulani ikauza zaidi ya msanii mwingine. Hivi ndio vitu ambavyo vinambeba msanii mmoja ama vinamtofautisha msanii mmoja na msanii mwingine pia. Kama muziki ni bidhaa, basi bidhaa hiyo hupatikana kwenye maduka yote kama ni Spotify, Deezer, Pandora, YouTube, Tidal, Amazon na kwingine kote kule. Bidhaa hizi zinapatikana huko na mashabiki ndio sehemu ambayo huwa wanazipata kiurahisi zaidi kutokana na kuwa teknolojia ndio inatuforce kazi za muziki kuweza kuzipata huko. Sasa ulishawahi kujiuliza ikiwa wasanii wote wanapeleka bidhaa za muziki kwenye maduka haya, je, ni vitu gani ambavyo wanavifanya wasanii hao kuweza kuhakikisha kwamba kazi zao zinapata mashabiki wengi ama mapokezi ya kazi zao yanakuwa ni makubwa na kuweza kuwatofautisha na wasanii wengine pia? Hapa ni naye Rosa Ree, Harmonize pamoja na Navy Kenzo. Nataka nikuoneshe the way ambavyo hawa jamaa wanaotengeneza utatu mtakatifu katika kupasua mwamba ama kuvunja majabali ili kuweza kutengeneza njia mpya ambayo inaweza kuwawezesha wao kuweza kutanua soko la muziki wao kila mmoja. Kama utakumbuka kipindi ambacho Rosa Ree anakuja kwenye mainstream mwaka 2016 na single ya One Time, kila mmoja alimgeukia msanii huyu kwanza female artist kuja kuleta mapinduzi kwenye muziki, hasa upande wa wadada ambao wanachana, lakini pia alikuwa ni msanii wa tofauti sana, kila mmoja kaanza kumtem kuwa huyu atakuwa ni international artist. Ukiangalia flows, scales, punchline selling, uandishi wake, lakini pia na production ambayo alikuwa akifanywa na Narel, vilikuwa ni vitu ambavyo viliweza kumbeba sana kwenye muziki wake msanii Rosa Ree. Ukizungumzia female rappers ambao wamekuwa serious sana kwenye game lao la kimuziki, Rosa Ree huwezi kumwacha hapa. Upande wa audio pamoja na video, huyu mwanadada yupo serious sana. Na si hivyo tu, huyu mwanadada pia amekuwa akijitahidi sana kila kukicha kutafuta masoko ya muziki wake nje ya Tanzania. Tunafahamu huyu ni rapper ambaye amekuwa akitumia lugha ya Kiingereza sana, lakini tu kama ulikuwa ufahamu kuwa huyu ni mwanadada ambaye ameweza kuongeza kitu kwenye game the rap upande wa wadada. Ameweza kutia chachu kwenye muziki wa Bongo Flava. Utakumbuka tu female artist ilikuwa ni ngumu sana kuona wanafanya dance, but angalia single kama Banjuka, Deep and Wine, Asante Baba. Hii ilikuwa ni moja kati ya sound ambayo mwanadada Rosa Ree aliamua kuja nayo hapa nchini Tanzania. Sound ambayo zamani ilikuwa inafanywa na watu kama Tibwa Watanchi, but ikarudi upande wa Rosa Ree na kikaa ni kitu positive kutokana na kuwa mashabiki waliweza kupokea kazi zake kwa mikono yote miwili. Kama tujamshtukia, Rosa Ree ni moja kati ya artist ambaye amekuwa akiyatafuta masoko ya nje, narudia tena, na hii ni baada ya kumuona akiwa anafanya kazi ama kolabo na wasanii wa nje kila kukicha. Amekuwa akijitahidi sana kufanya tour kwenye nchi za watu, though nchini Tanzania bado tunamchukulia poa msanii huyu, but ni moja kati ya msanii ambaye ana uwezo wa kufanya makubwa sana kama wadau wa muziki wakimgeukia. Rosa Ree amekuwa akijitahidi sana kubadilika kila kukicha, ana uwezo wa kusing, ana uwezo wa kurap, ana uwezo wa kubadilisha sound, ana uwezo wa kufanya trap, anaweza kurudi upande wa dance na upande wa real hip hop music. Yote yote ni kuweza kupata mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, na si hivyo tu, upande wa kolabo pia ameweza kuwekeza sana mdada huyu. Kolabo za nje ya Tanzania ameshafanya kazi na watu kama kina MT The Hustler, Gigi Lamayne, amefanya kazi na Spice Diana, amefanya kazi na Roberto. Hao wote ni wasanii kutokea nje. Though kazi, asilimia kubwa kazi kama hizi ambazo ameweza kuzifanya hazija na mapokezi makubwa, but kuna kitu ambacho anaongeza mwanadada huyu, na kwa namna moja ama nyingine sasa hivi ni rahisi kidogo kazi zake kuweza kupigwa kwenye vituo mbalimbali vya radio pamoja na television nje ya Tanzania kutokana na ukali wa videos, kolabo lakini pia na sound alionayo. Ndio position ambayo ameamua kucheza mwanadada huyo, though wadada wengi wameshindwa kupita kwenye njia kama za kwake. Now let's back to Navy Kenzo. Navy Kenzo tangu aitoe game ambayo alimpa shavu mwanadada Vanessa Mdee, huu ndio ukawa mwanzo wa wao kuweza kubadilika na kukaa huku, yani kujiwekeza zaidi kimataifa upande wa audio pamoja na video. Hapa tukawa sahau Navy Kenzo wa kipindi kile kupitia track kama Chelewa, track kama Ndo Maana Nipo Na Wewe, but wakaanza kujiweka kwenye soko la muziki wa kimataifa zaidi. Tumekuwa tukiona hits kibao tu ambazo Navy Kenzo wamekuwa wakizitoa, na ukiachana hilo pia wameamua kuwa wanajitofautisha sana kwa kufanya kazi za kimuziki. Angalia sound ya muziki ambao wamekuwa wakiufanya. Ukiachana hilo pia matumizi makubwa ya lugha ya Kiingereza ndio imekuwa falsafa ya muziki wao kwa sasa. Hawaja focus tena na soko la ndani, and that's why kuna baadhi ya kazi utaona zifanye vizuri hapa nchini Tanzania, but mwisho wa siku utaona upande wa nomination wa tuzo kubwa ndo kazi ambazo zinawapeleka kule days mbalimbali wanahusu. Angalia kazi kama Roll It, angalia kazi kama Magical, angalia kazi kama Why Now. Hizi ni kazi ambazo tangu zitoke ziweza kupata airplay kimtindo sana kwenye radio pamoja na TV, but ni kazi ambazo kwao zimeweza kuongezea kitu, kwani hebu angalia deals ambazo wameendelea kuzipata uambassador, angalia nao wapo Universal, na ni watu ambao wameweza kuwaamini kwamba hawa washikaji wana kitu, wanaweza kutengeneza pesa kwenye industry ya muziki. Pia hawa ni wasanii ambao dreams zao ni kubwa sana, wanahitaji kufanya makubwa sana. Tayari washaipiga hatua moja ya kuliteka soko la ndani, and now time wamekuwa wakiwekeza muziki wao kuhakikisha unafika mbali kule ambako wao wanahitaji zaidi. Kitu ambacho nadhani mpaka sasa wanapigania sana wasanii hawa ni kuhakikisha wanapata shows kubwa kama One Africa Music Fest na shows zingine ambazo wasanii kama Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Harmonize wamekuwa wakialikwa kutokea hapa nchini Tanzania. Inabidi tu ufahamu kuwa Navy Kenzo pia ndo kundi ambalo linaiwakilisha nchi ya Tanzania nje ya East Africa. Hapa namaanisha upande wa makundi ambayo yamekuwa serious sana kwenye muziki, kuanzia audio, videos mpaka promotions. Sasa hivi pia turudi kwa msanii Harmonize. Tunafahamu Harmonize ndo artist ambaye kwa mwaka 2019 licha ya ukubwa wake ndo msanii ambaye ameweza kuongoza kwa kushirikiana na wasanii wengi sana ndani ya Bongo. Yani angalia wasanii kama kina Q Chief, Ben Pol, Dully Sykes, Maua Sama, Darassa. Yani ukiangalia the way ambavyo jamaa na brand kubwa, fan base kubwa, but pia amewakumbuka wasanii wa ndani kwanza. Usichokijua tu kutokea kwa msanii huyu pia kolabo zake nyingi asilimia kubwa amekuwa akiwashirikisha wasanii wa Nigeria. Huyu ndo artist pekee kutokea nchini Tanzania upande wa male artist ambaye ana kolabo nyingi sana na wasanii wa Nigeria, na pia kwa sasa ameamua kuswitch na kuanza kutumia lugha ya Kiingereza akiamini kuwa itakuwa rahisi sana muziki wake kuweza kupenetrate nje ya Africa. Ndo kitu ambacho ana target msanii huyu, lakini pia ameamini kwamba ana uwezo wa kutengeneza fanbase Africa kwa kushirikiana na wasanii wenye fanbase kubwa kutokea nchini Nigeria. Ukiangalia kazi ambazo alizifanya before kabla hajaachia albamu yake, utaona alifanya kazi na watu kama kina Yemi Alade, amefanya kazi na Korede Bello, amefanya kazi na watu kama kina Skales, pia Burna Boy, and now time pia hata album ilipokuja kutoka, asilimia kubwa ya album, ngoma 10 kwenye album ya Afro East ni collab na ngoma 8 wasanii wa Nigeria wameweza kuhusu Skales, Burna Boy, Father Bad Guy, Yemi Alade, Phyno pia ameweza kuhusu kwenye Afro East. Sasa ndo utaamini kabisa huyu ni artist kutokea nchini Tanzania ama East Africa ambaye anaforce kuwa na soko kubwa pale pale Nigeria. Maybe usije ukashangaa kesho na kesho kutwa pia akatangaza kwamba anapiga show pale nchini Nigeria ama kikatokea kitu, kwani tunaamini kabisa kila msanii huwa ana falsafa yake, na Harmonize anaamini upande wa kolabo, Harmonize anaamini upande wa kuwashirikisha wasanii wa Nigeria zaidi. Licha ya kuwa ameshafanya kazi na wasanii kutokea Ghana, mtu kama Sarkodie, lakini pia Uganda amefanya kazi na wasanii kama Eddie Kenzo, lakini pia Spice Diana, though ngoma ya Spice Diana bado haijatoka. Sheebah Karungi pia amewahi kuhusu naye kwenye kolabo, but asilimia kubwa ya muziki wake anaamini upande wa kolabo na asilimia kubwa zaidi amewekeza upande wa Nigeria. Hii ndio technique ya msanii huyu. Hawa wasanii kwa pamoja kuna kitu ambacho wanawafundisha wasanii wengine toka kwenye music industry ya Bongo Flava kuwa mnaweza mkawa na level sawa ya talent, fighting spirit, fan base, mnaweza mkawa mnatoa wote muziki mzuri, yani wote mkitoa ni hit, but ili kumtofautisha msanii mmoja na msanii mwingine ni technique, yani mbinu za muziki wako kuweza kuwafikia mashabiki ndio kitu ambacho kinahusu. So Harmonize, Navy Kenzo pamoja na Rosa Ree ni utatu mtakatifu ambao wameweza kuamua kutengeneza njia yao wenyewe ya kuhakikisha kwamba muziki wao wanaopeleka mbali sana. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medek Zedek. End of the story. Oh shit.